Haishiki vizuri network. Nana na simu yake ambayo network ni nzuri. Ilete tu tupige.
Halo. We JAYMOND, rais akupiga kwenye namba yake umekata. Huyu hapa anataka ongea na wewe.
Halo.
Every time I come, a nigga gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow, and then I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna dead it, then I'm gonna murder everything and anything about a boom, about a bang. I gotta do a lot of things to make it clearer to a couple niggas that I always win, and then I gotta get it again and again and again.
Bana, big up sana kwanza, karibu kwenye show. Ni ngumu sana kumwona up and coming artist Planet Bongo saa hii, na ukishajiona umekuja katika platform kubwa kama hii ambayo tayari Tundamani yupo pale kwa ajili ya kuzungumza kwenye mic ambayo unazungumza wewe sasa hivi, kuna maana pana kitu kikubwa sana unakifanya.
Yeah, shukran. Yes. Yeah. Yeah, shukran.
Ila mi huwa nashindwa kuwa tafsiri, sijajua ni kwa nini nashindwa kuelewa. Yani wewe unakuwa ni comedian katika engo gani? Wewe ni comedian sio?
Yeah, mimi comedian.
Ni stand up comedy, sijui ni nani comedy, Instagram kama imeongezeka hiyo Instagram comedy, tujue ili tuweze kuwa define na kuweza kuwazungumza kwa uzuri.
Kabla hatujajua, mimi naomba nitoe heshima zangu kwako. This is for real.
Yeah, shukran. Yeah.
Naheshimu sana mtu ambaye anatumia platform ambayo watu wengine wanatumia kututukana kila siku kuifanya itengeneze pesa. That's a good thing.
Amen.
Tuambie kwa kwako.
Amen, amen. Kwangu ni kitu ambacho ni cha kumshukuru Mungu.
Oh yeah.
Mkono unafika kinywani. Tunaitumia.
Tunakula.
Tunakula. Yaani ukicheka mimi nakula.
Sasa wewe ni comedian wa katika engo gani? Yaani ni Instagram. Kuna ma Instagram model. Ndio maana nauliza hivi. Kuna ma Instagram model. Yaani kama ni comedian, Instagram comedian. So mchongo.
Kwa mtu anakuja pale, mimi ni model from Instagram.
Oh yeah.
Unaweza kupita red carpet speed. Mimi na post.
Mimi na post tu.
Wewe nadhani kama yupo. Kama yupo, ana makofi mengi sana nikutana naye.
Oh yeah. Oh yeah. Sasa
Mimi ni comedian, mimi ni comedian ni huwa ana package yake. Sijui kwa wengine, kuna wengine wanaweza kufanya acting na kuna wengine wanaweza wakafanya stand up peke yake ila acting hawawezi.
oh yeah. No, of course, yeah. Of course, of course, of course.
Mfano mzuri. Sijui kama atakuwa nimemkosea sana, ila mfano MC Pilipili. MC Pilipili mzuri sana kwenye stand up comedy, ila katika swala la kuacting kidogo hayupo.
Anaweza kakuacha.
Mimi naweza nikamwacha kwenye swala la kuact ile comedy. Yaani umeshaelewa?
Igizi kwanza ile comedy gani ya kuigiza ile?
Aigizi ila ile ya kusimama
Ya kusimama na kutema cheche ni mbaya sana.
mbaya sana. Mfano mzuri Kevin Hart. Kevin Hart anapiga kote. Anaigiza na toa movie zake na unacheka, akisimama stejini ni vile vile moto ule ule.
Oh yeah.
Kwa huwa kuna package yake. Mimi naweza vyote, naweza stand up comedy, naweza nika act. Yeah.
We ni nani? Umetokea wapi? Yaani ilikuwaje ukawa mchekeshaji? Hem, tuambie kidogo.
Yaani unaweza umeniuliza tafikia nini nimeiba karatasi. Hem, rudisha hapo, wewe ni nani?
Yeah. Tuambie vizuri.
Mimi nimetokea sehemu ambayo nimezaliwa kabisa ni Mpanda Katavi huko. Sijui kama unanisikia. Mpanda Katavi ndio sehemu ambayo nimezaliwa. Nimesoma primary, baada ya hapo nikahamia Mwanza. Wazazi wangu walipohamia kule nikahamia Mwanza. Mwanza ndio nikaanza hizi mambo za kufanya fanya comedy.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah,
Kipindi hicho hata cha tochi una.
bwana. Yaani namvizia Maza nikaacha tu simu kalala tu mimi najirekodi nini na edit faster nafuta. Yaani nimefanya hivyo zaidi ya miezi mitatu mama ajui kama na rekodi clip na post Instagram kupitia simu ya mkubwa.
Kupitia simu ya bi mkubwa. Kwa hiyo una login kwenye account yako?
Yeah, yani yote atakayejua baba mama akiyote akisahau wewe mimi napita naye.
Oh yeah. Oh yeah.
Video clip bao sasa za chini kuna nimerekodi kupitia simu ya mama baba na wao sasa kama wanajua mpaka leo.
Kwa sababu ulikuwa huna smartphone, sio?
Nilikuwa sina smartphone. Yeah.
Walikuwa hawaja, yani ulikuwa mdogo sana haijafikia hatua wewe kununuliwa smartphone au ulikuwa huna tu kwa sababu?
Nilikuwa sina tu kwa sababu hali ya uchumi nayo ilikuwa imepinda pinda kidogo.
Of course, yeah.
Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na nywele kama hizi zangu hizi. Nimefanya sana comedy sasa nikamsumbua mama, ninunue simu, ninunue simu, mama akaniambia ukinyoa kipara na kununulia simu. Nilikuwa na nywele kama hizi, nilikuwa napenda sana kufuga nywele kama hizi. Bwana nikanyoa kipara nikanunuliwa simu fulani hivi. Nilivyonunuliwa hiyo simu ndio nikaanza kujitengenezea mwenyewe sasa. Mama ndio baadaye kuja video zinasambaa. Wewe ndio unafanya hivi. Ko
Yeah.
Shule.
Una okay.
Shule ukwenda shule yetu.
Shule nimeenda. Shule nimeenda na napenda kutoa kwamba exclusive, mimi ni professional teacher kabisa.
Ah.
Na cheti ndani.
Kama Timbulo.
Sijui kama
Walimu wanaweza sana sanaa kama Timbulo.
Timbulo Zaka ni mwalimu wa stadi za kazi, mimi ni mwalimu wa hisabati.
Sasa mbona
Kwa hiyo
Mzuri kabisa.
ufundishi sasa?
hesabu zimelala.
Waje unatuchekesha.
Yes, kwa sababu nachekesha.
Kwa nini ufundishi? Kwa sababu walimu wachekeshaji wao wanaeleweka vizuri sana darasani.
Unajua kipindi kile,
Na wanapendwa sana na wanafunzi sana.
Na uzuri anafundisha somo gumu, hesabu.
Somo dume.
unajua kipindi nimeenda chuo cha ualimu ni kile kipindi ambacho namsikiliza mzazi sana. Unajua mamangu mimi ni mwalimu. Sasa ameshaamini na yeye ni mamangu nifundishwa kwa wazazi wengine, ni mama ambaye ameamini kwamba bila ualimu hamna maisha. Wewe umeweza form ualimu, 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 ualimu.
Wai kule, wai kule.
Ukibisha tu mngefika hapa. Haya makochi nimenunua yametoka wapi? Si mwalimu mimi.
Eh.
Vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa mwisho siku nikaenda chuo cha walimu. Nimeenda chuo cha walimu, nimepiga miaka miwili pale Tabora.
Mm.
Shout out to my teachers.
Ndio.
Nzuri nitoe shout out. Kamera mnaniona? Ni rekodi, naweza nikarudi pale kuchukua cheti.
Ndio.
Wewe vipi mtu kusikia siku ile? Shout out to my teachers. Unaona?
Oh yeah.
Kwa nimemaliza pale miaka miwili, 2015 nikamaliza pale, nikakaa nyumbani sasa. Kile kuna kile kipindi cha kusubiria ajira, unajua zile. Sasa umekaa nyumbani hauna kazi.
Mm.
Alafu kile kipindi ambacho wadogo zako wanaenda shule, mama yako anaenda kazini, baba yako anaenda kazini, alafu unabaki peke yenu. Alafu unapobaki peke yenu, kwa pembeni kunakuwa na bustani ya nyanya.
Mm.
Sawa? Baba anapoondoka, unavyopeleka nani wadogo zako shule, stendi wapitie school bus, unavyorudi baba naye anaondoka, alafu anakuambia kuna nyanya zile pale usisahau kumwagilia.
Mm.
Unajua?
Ndio.
Kuna hicho kikelo, unakifeel hicho kikelo.
Eh.
Ni kama hizo, unakaa nyumbani alafu ndo tundevu ndevu tunaanza kuota kamoja kamoja. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mm.
Kuna kile cha kufanya, nafanya nini? Mimi unaanza kufikiria.
Unaanza kuchekesha.
Unajua mimi sikuwahi kuchekesha before. Kabisa ni umefanya shule.
Maisha yamekufanya uchekeshe.
Bwana.
Maisha akakuframe, nyanya nyanya kwa sasa nyanya nini tena?
Kuwahi kuchekesha. Bwana, tena hizo nyanya, yani ukimwagia maji mengi ndio ambazo zinakuwa kijani. Baba, baba. Kwa hiyo vitu kama hivyo nikaanza comedy. Kupitia kile kama hizo. Kile yani of course nifanya comedy ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, afu naona watu wengine wanafanya comedy. Mbona mimi naweza?
Yeah.
Afu naweza kushinda wale, unajua?
Yeah.
Uwezo wangu mbona unawazidi? Hiyo vitu kama hivyo. Mimi naweza bana. Kwa hiyo nikaanza kufanya vitu kama hivyo.
Wewe unajionaje? Mtu ambie kidogo kuhusu uwezo wako, kwa sababu unajifahamu vizuri.
Yeah.
Unahisi ni mchekeshaji mkubwa kweli, una kipaji ama urahisi wa mitandao kutuweka karibu na wewe? Tunakuona sana, tumekujua, inabidi tuwe na wewe. Vipi ingekuwa hakuna hizi Instagram na nini, inabidi tukutane kule ITV baada ya taarifa ya habari,
Bwana.
tamthilia
Kwanza au kwenye majukwaa yenu yale ya
Kabla
au kwenye yes, vitu kama hivyo.
stand up comedy.
hapo unajua kuna comedy ambao ni stand up comedy wazuri kabisa ambao wanafanya stand up comedy ila bado hatujajua hapo ni wazuri. Mimi nikiona video naogopa, unajua? Wapo watu kama hao ila hawajapata tu platform ya kuonekana. Mimi namshukuru sana mtu alianzisha Instagram kwa sababu
Karahisisha mambo.
nisingekuwa mbele ya mic hapa sasa hivi. Karahisisha mambo. Yani of course, yani ni platform ambayo inabidi kama mtu mwenye akili uitumie kwa ukionyesha kipaji chako chochote kile, sio lazima comedy. Chochote kile, kipaji chochote kile, kiwe kuchora, kufanya nini, ukikifanya perfect kikaonekana, I'm sure yani lazima utafanikiwa.
Mimi kuna kitu kimoja nakiona kwa JAYMOND. Nimewahi kufanya interview na watu wengi sana ambao wapo katika hiyo career yako, lakini una confidence ya hali ya juu sana.
Yes.
Unazungumza vitu ambavyo kikawaida kawaida hivi mtu kuvizungumza inawezekana akajishtukia akaona bado muda wake.
Shukran. Yeah.
Ila mi nilikuwa nataka nifahamu kitu kimoja kiundani kabisa. Wapo wengi ambao wanaofanya, ni nani unamuogopa?
Yes.
Walianza kina Ebitoke, kina Mkali wao, kina nani? Ni nani ambao ukimwangalia kibongo bongo unasema pamoja na kwamba nimemuigiza Vanessa, na hapa Mr. Boy.
Kibongo bongo. Nadhani ingilikuwa hilo swali najiuliza nisingefanya comedy. Nilifanya comedy kwa sababu niliona sidhani kama kuna mtu ambaye ataupinga uwezo wangu nisionekane mimi.
Very nice.
Unajua
Nimeonekana kwa sababu uwezo wangu ni mkubwa.
Very nice.
great thing about kuwa stand up comedian, eh? Mzee anaweza kutuchekesha anytime because that's a stand up comedian. Natamani nicheke.
Hapo sasa.
You getting my point?
Na leo tulipokuwa hatuna mudi, leo hatuna mudi kabisa.
Angekuwa ni Instagram ningesema ningebaki naye na Instagram yake nisingecheka, lakini najua ni stand up comedian, nataka nicheke. Maana nimenuna mimi jamani, nicheke.
Ufanye kitu.
Sasa
Sasa nawe usijipange kutokucheka. Hapo ndo tatizo lingine.
kuna zile ngoja nimkomeshe.
Uzuri wa kucheka hupangiwi.
Nitacheka, mimi nataka kucheka.
Usio bana.
Na stand up comedian.
Ndio. Umeanza vizuri.
Mimi nakushukuru tu introduction yako.
Kuna mwingine?
Maana anaweza kapania huyu subiri. Ati sicheki. Hapo anambonyeza nani hapa Usicheke.
Ndio.
Watu kama hivyo. Bwana kucheka sio lazima kwanza, unajua. Hebu imagine mimi ningekuwa natengeneza bastola, sichekeshi, natengeneza bastola. Nimekuja hapa, mimi bastola yangu hii hapa nyeusi hivi na hivi, napiga nchi 70, tutestie. Ningemtestia nani mndani? Ungekuwepo dada ungesema nikutestie.
Picha linaanza.
No, I haven't laughed. Tuendelee tena ingine. Sijacheka. Ingine.
Hautocheka.
Mimi nakupa tu mfano, sijakuchekesha.
Umtestie nani? Huyu hapa ndo kelele zaidi utamuua huyu, alafu tena wa pili.
Kama mnataka kucheka, mimi sitaki kuwachekesha, nataka niwaambie tu ukweli. Unajua sasa hivi brother umeoa, ulianza wewe kufuata mkumbo. Sasa hivi umeona tunafuata mkumbo kuoa. Wanaona sifa.
Yaani kuna mtu sasa anataka ugomvi naye humu ndani.
Watu wanaona sifa, watu wanaona sifa kuposti.
Humu ndani kuna mtu. Eh?
Jamani, ndoa ni ndoa, si hamna ndoa za Instagram.
Ndio.
Yeah, wewe ulifunga ndoa, ila hamna ndoa za Instagram.
Eh? Eh. Eh.
Unaona umeoa, Stamina naye kaoa.
Mimi nimeona BBM.
Stamina eti naye kaoa.
Eh.
Unaona? Kiba naye kaoa.
Huyu blaza pia kaona.
Huyu blaza kaka wa juu
Umeoa, angalieni na watu mnaowaoa. Kuna wanawake jamani, dada ni mzuri. Ila kuna wanawake wengine wanamuoa kavaa shela na mtu anapostiwa pale Instagram. Unasema unajua ile picha, unajua kama umeshangaa unaweza kufanya, ila kama unatamaki, unajua unaweza ukashangaa na ukatamaki. Ukitamaki unafumba hivi macho. Sasa unapofumba hivi macho, vumbi umeshaona unavyo nani vumbi, unavyo balance vumbi linavyokuja kwenye macho. Sasa ukiminya hivi macho kwenye nani, kwenye ile screen unaona kabisa ni huyu shetani. Huyu kaoa shetani. Huyu.
Safi, safi, safi.
Kiasi kwamba hata ukifa, hata ukienda motoni inakuwa hamna tatizo kabisa, sababu shetani unakuwa umeshapata appearance yake. Ndio mtu apige hata selfie mkafanya nini? Kama hivyo.
Haya bana, naitwa JAYMOND kutoka Instagram. Jamani, mchekeshaji. Vijana wamekuwa wengi sana kwa sababu ya urahisi wa hii mitandao, tunawaona wengi.
Yes.
Wengine mimi wanawapisha kiukweli, kwa sababu namuona kabisa mtu
Yeah.
Kama
Yeah.
unaona aibu wewe, yani anafanya yeye, wewe ndio unaona haya. Huyu kwa nini anafanya hivi huyu?
Au kuna mwingine anamchekeshaji, anapita afu ukafanya ukacheka. Sio kwamba kuchekesha.
Umemcheka.
Yaani unajicheka wewe, yaani unaanza wewe ndio umejichekesha. Hiyo sasa hapana. Scroll.
Safi sana.
Unajua kufanya sio tatizo.
Safi sana.
Kufanya sio tatizo. Sema wafanye kwa ule moyo wao ambao wanabidi wafanye
Kwa uwezo wao wote.
Hivi kitu kingine, system gani ambayo inatumika nyie ambayo unachukulia pesa?
uwezo wao wote.
Yani how do you, sijui niweke vipi hii? Nafahamu mnapata pesa kwenye hizi sehemu ambazo labda watu wanakuja kudeal na nyie, inakuwaje?
Yeah.
Ni kwamba na au nyie mnakuwa mnawafuata, hela unapataje kupitia Instagram kwenye kuchekesha kwako?
Yeah. Hela inatafutwa. Hapa sasa natoa elimu ujue. Natoa elimu niende kutafuta hela.
Wewe si mwalimu bwana.
Wewe si mwalimu, si kazi zako, si nini?
Yeah. Sasa hapa ingekuwa ni mwalimu wa uraia. Mimi mwalimu wa hisabati. Sasa ila pesa namba eh.
Yeah.
Basi tuendelee. Pesa namba.
Ndio.
Hela inatafutwa. Kila mtu ana strategic zake za kupata hela.
Oh yeah.
Sasa kuna mwingine anaenda kufesi mtu, mwingine anafesiwa na watu. Kwa hiyo inategemea. Mimi napata hela kupitia hizi deals za matangazo. Nashukuru kwa udogo wangu nimeshaanza kuengage na makampuni makubwa ya kimataifa. Nimeshaanza kuonekana ni page za makampuni, unajua vitu kama hivyo. Inategemea jinsi gani mimi nimetafuta yale makampuni. Umeona? Na wewe kama unafanya comedy, kama unategemea watu wakutafute wewe, ni njia yako wewe. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kutafuta hela kama wewe ni comedian.
Kwa upande wako umewatafuta, that's the point, yeah?
Stand up. Tumetafutana.
Yeah.
Yeah.
Sawa bwana JAYMOND, shukran sana. Kama unataka kutuambia zuri, mashabiki wako mimi naamini wanakusikiliza muda huu.
Yes. Kikubwa tu kwa sasa ni kufuatilia platform yangu ambayo inapatikana katika Instagram, JAYMOND @JAYMOND, mbele kuna underscore JAYMONDY underscore.
Oh yeah.
Hii nifanye mazoezi usiku kucha nimepatia.
Jaymondy.
JAYMOND unaweza kufuatilia vile YouTube JAYMOND, Snapchat JAYMOND, Facebook bila.
Jaymonde.
Snapchat, eh?
Kuna ulishaipata matatizo yote kutokana na kituko fulani ambacho ulifanya?
Hapana.
Yeah, of course, kama kile cha Vanessa au cha mtu yoyote.
Kama yani ulishapata?
Nashukuru Mungu, mimi ni artist. Ujue mtu unavyomfanyia kituko, anaangalia jinsi gani umefanya kile kituko.
Umefanya kwa namna gani? Mimi siigizi mtu, naigiza situation.
Oh yeah.
Sawa. Yaani seti from nowhere tu Abdalla Mbua yuko hivi ya hapana. Mimi naigiza situation tu ambayo imetokea kwa wakati huo. Kwa sijawahi kupata tatizo lolote, namshukuru Mungu.
No, yeah. Poa.
Yeah.
Haya bwana, tunavuta pumzi kidogo. JAYMOND umemsikiliza, najua utakuwa ushakutana na video zake kwenye Instagram. Inaitwa
JAYMOND. JAYMOND, JAYMOND.
JAYMOND. Sawa bana, time ya kuvuta pumzi, afu tukirudi itakuwa ni wakati wa Big Chow. Tumsikilize Tundaman, tuko naye humu ndani, tazungumza naye tu muda mfupi ujao. Fresh.